Changamoto sisi wananchi, shule ni mbali, watoto wa wengine hawaziwi hata kusoma, wengine wanaenda huko wanakutana hata na maafisi. Kali itusaidie shule, hata na barabara, hata na maji tunateseka.
Tunaomba serikali itusaidie kujenga madarasa ya shule ili watoto wasipate changamoto ya kwenda umbali kupata elimu. Na wengine ni watoto wa kike wanapata vishawishi njiani wakiwa wanaenda shule, wengine wanaambulia kupata mimba, wanaacha shule, na wengine wanashindwa kabisa kwenda shule. Akienda tu siku moja, akirudi nyumbani anasema mimi siendi tena shule, ni mbali.
Wanaacha kwenda shule, huko ni mbali shuleni. Tunaomba Samia atusaidie na barabara tutengeneze na maji atusaidie. Watoto wanakuja analia tu shuleni ni mbali.
Niliamua kulipeleka wazo kwenye kamati ya maendeleo ya kata ODC. Nilipeleka wazo kamati ilione kwamba tunahitaji kupata shule nyingine katika kijiji hiki cha Mwamanyuda ambayo ijengwe kwenye kitongoji cha Mwambengene ambacho ni kitongoji ambacho kiko mbali sana na shule ya msingi Kihongwe. Katika sehemu hiyo ya kitongoji cha Mwambengene kuna watoto wengi ambao hawasomi shule. Nilibaini hilo wakati tunafanya sensa, nilikuwa nazunguka kaya kwa kaya, nikakuta kuna watoto wengi ambao hawajaanza shule na wakubwa wana umri wa kuanza shule. Nilipeleka wazo hilo liwe kama hatua ya haraka sana, na ni kweli kamati ya maendeleo ya kata ilipokea kupitia vikao vyao. Wananchi wa Mwamanyuda walipelekewa kwenye mikutano ya hadhara, wamekubali wao wenyewe kwamba ijengwe shule katika eneo hilo.
Changamoto kubwa inayoonekana hapa sana sana kwenye shule yetu ya msingi Kihongwe. Hii shule ina watoto wengi, ni miongoni mwa shule zenye watoto wengi kwenye kata yetu. Ina watoto zaidi ya 600 ambayo inapelekea kuwa na upungufu mkubwa wa madawati na miundombinu mingine kwenye shule hii. Lakini shule hii watoto wake wanatoka maeneo ya mbali kulingana na ukubwa wa kijiji. Kuna watoto wanatoka Magugushi, Mwambengene, wanatembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 7 kufika shuleni. Kwa hiyo baada ya kuona hiyo changamoto, kama kiongozi wa jamii tulijaribu kuongea na viongozi wenzetu, tukaona njia sahihi ya kutatua changamoto ni kujenga shule nyingine ambayo itakuwa ni shule ya tatu ndani ya kijiji cha Mwamanyuda. Na tumepambana, tumepata eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule. Wananchi wameitikia, wapo tayari kwa ajili ya ujenzi wa hiyo shule. Na hapa tulipo tunasubiri tu uongozi wa halmashauri, kwa maana watu wa idara ya ardhi, wa idara ya elimu waje kuliona ile eneo na kuthibitisha kama linastahili kwa ajili ya ujenzi wa shule.